Kinachoongoza Simba na Yanga. Nakumbuka Elbo alitaja kizazi cha Yanga. Alisema hichi kizazi cha Yanga cha saizi hiki kinaua utani wa jadi. Inawezekana Elbo alikuwa ana prosify pale, alikuwa anatengeneza unabii.
Unabii.
Maana jambo alilofanya jana Yanga, mimi kidogo nilishtuka kusherehekea mtani kufungwa na unavaa na jezi za mpinzani ambaye alicheza naye, sio jambo la kawaida. Ni level ya utani au imevuka utani?
Kwangu mimi hizi issue za Simba na Yanga hasa kwenye engo ya utani si tu upande mmoja, ni fault ambayo inabebwa na pande zote mbili, kuanzia kwenye management ya hizi timu, ambao management ya hizi timu ndio wanaotengeneza msingi wa mashabiki wao kuufuata. Sasa maji hufuata mkondo. Mashabiki wa hizi timu kwa 95% wengi wanaendeshwa ama wengi wanafanya vile ambavyo wanaagizwa na viongozi wao. Na ndio maana hata linapotokea jambo aidha ni la viongozi wa Yanga kujaribu kuanikiza, huwa wanawatumia wasemaji na baadhi ya watu influential ili sasa kutengeneza chain ya hayo mambo wanayotaka kuyapenyeza yafike mpaka kwa yule shabiki mdogo kabisa. Kwa hiyo ajenda zao zinatembea kwa muundo huo. Kwa hiyo hichi kitu ambacho tunaki experience sasa hivi hakijafika kwenye climax, lakini ndo tunaanza kuitafuta climax ya kuondoka kwenye utani wa jadi kufukuzia sasa uhasama wa kimpira. Kia reference ni nzuri tu. Yawezekana watu wameanza kukishuhudia sasa hivi, ama watu wanaanza kuchukua references hizi ndogo, labda za Young Africans kushangilia, labda za Simba kushangilia Yanga akipoteza, lakini kiuhalisia hizi zilianza pale ambapo watu walianza kumuona shabiki wa timu pinzani kama sio mwenzio kabisa. Na ndio maana leo hii mtu anaweza akaenda uwanjani akiwa amevaa jezi ya timu yake, lakini kwa sababu tu ni mechi ya wapinzani, huyo mtu anapigwa. Juzi kulikuwa kuna zile video za Zanzibar.
Zanzibar.
Kuna sauti kwenye zile video zinasema shughuli sio yako, umekuja kufanya nini kwenye mechi yetu?
Watu walitolewa jezi zilichana.
Watu hicho ya jezi zilichanwa, wengine wakapigwa. Yaani unakuja kukuta kwamba mpira ni sehemu ambayo ni ya wote, hamna mpaka kwenye mpira. Na ndio maana inacheza team A dhidi ya team B, sio team A peke yake. Kwa kuja kukuta kama wewe ni shabiki wa team C, huruhusiwi kwenda kwenye game ya team A versus team B. Kwa hiyo tumeshaondoka kwenye ile essence ya utani wa jadi. Sasa hivi tunauelekea kwenye essence ya uhasama. Na ndio maana kuna muda sasa kufika huko kwenye uhasama, kuna muda watu wanachukiana hadi wao kwa wao.
Wow.
Shabiki wa Simba atamchukia shabiki mwenzi wa Simba, shabiki wa Yanga atamchukia shabiki mwenzi wa Yanga. Kwenye hali gani? Ama nikiizungumza kwa mifano, kuna clip moja inatembea kwenye promo zetu za Kipenga. Kuna mzee mmoja anasema hii bakora ni kwa ajili ya wana Simba wenye viroporopo, kwamba ilikuwa ni fimbo ambayo walikuwa wanapigwa mashabiki wa Simba pale ambapo watafanya interview kuizungumzia Simba yao ambayo ilikuwa haifanyi vizuri.
Viroporopo.
Juzi tu hapa mashabiki wa Yanga wamepigwa makofi na mabaunsa wa Yanga kwa sababu tu wanaizungumza Yanga kwa ubaya. Kwa hiyo nakuja kujikuta kwamba watu sasa hivi kwenye hizi timu tunaondoka kabisa kwenye huo essence ya utani, tunaondoka kwenye ule ukawaida wa mpira, tunaanza kutafuta uhasama wa kimpira kuanzia ndani kwenye timu zetu mpaka kwenda kwenye timu za wenzetu.
Hii kwa sababu mfano tumeanza kwenye hii point ambayo aligusa Elbo. Elbo aligusa kwamba huku Simba bado kuna watu wale wengi wa zamani. Akasema huku Yanga kuna new generation, kuna kizazi kipya.
Yeah.
Hasa hapa juu kwa watu ambao wapo front.
Yeah.
Of course yuko nyuma unaweza kutaja kina Mwigulu, si ndio?
Yeah.
Bado wazee wetu kina Mkuchika wapo.
Kina Mavunde, Kuchika.
Lakini of course kina Mavunde ndo kizazi.
Yeah. Yeah.
Yaani walikuwa watu wa Yanga lakini hawakuwa kwenye hizi na hawa ni vijana wanakimbizana.
Yeah. Watu front. Yeah. Yeah.
Akasema kwamba hii kitu ndio ambayo inaweza ikaenda kuua ili jambo, kwa sababu hata saizi hata Simba na Yanga kwenye mikataba wanapishana. Kila mtu na power yake. Yaani wewe jipambanie wewe kama wewe, tofauti na zamani kwamba bana nikimkosa mtu wa Simba ni Yanga nitamkosa.
Yani, yeah. Tunaingia wote. Na Yanga nitamkosa.
Kwa hiyo ilikuwa timu inavyo sponsor lazima isponsor huyu, isponsor na huyu.
Yeah. Yeah.
Lakini wameanza kupita njia, inawezekana generation hizi, hii generation mpya ndio inaenda ina
Yeah. Kwenye hii generation mpya ya football Tanzania kulikuwa kuna booming ya mpira ambayo ilianza mwaka 2012. Hii booming ya mpira iliyoanza 2012 ilianza baada ya mechi kuanza kuonyeshwa.
Yes.
Ndio ikatengeneza mashabiki wengi sana wa mpira wa ghafla, ambao hao mashabiki wa ghafla hawakuupenda mpira, walizipenda Simba na Yanga. Kwa hiyo kuzipenda Simba na Yanga, kwa hiyo kila kitu kwenye moyo wao ni Simba kwanza, Yanga kwanza.
Kwa unakuja kujikuta kwamba hiki kizazi wao kwa namna yoyote ile, kwa sababu walishaipenda Simba na amekuwa akisikia kwamba mpinzani wa Simba ni Yanga, yeye huyu mtu kwa sababu alianza kuipenda hii timu, obviously huyu mtani wake ataanza kumtengenezea essence ya uadui. Leo hii tumefika hatua watu hata kuizungumza timu ya mwenzio utaizungumza kwa kejeli, sio tena kwenye essence ya utani kwamba nakutania, lakini ninaenda kwenye essence ya kukukejeli. Na tunaamini kwamba kejeli ndio utani, lakini kiuhalisia sio utani. Ndio maana mwisho wa siku kwangu niliweka tahadhari hapa tulipo sasa hivi, sio muda tunawafuata Al Ahly, tunawafuata Zamalek, tunawafuata Wydad, tunawafuata Raja. Ndiko ambako tunaelekea kwa sababu sasa hivi
Tutaenda kwa Boca na River Plate.
yes, tunaenda kwa Boca na River Plate. Yani ndiko ambako tunaelekea sasa hivi.
Real Madrid na Atletico.
Hili ni jambo ambalo kama lisipokemewa mapema, kwa sababu leo hii ni very simple kiongozi kukaa kwenye press na kusema kwamba timu yetu ina ushetani, timu yetu ina unyama. Very simple.
Haya ni maneno.
Leo hii no, hayo maneno Ibrahim anachagiza. Leo hii ni very simple kiongozi kukaa kwenye mic na kumwambia shabiki wake mkimuona amekuja kwenye mechi yetu asitoke uwanjani. Na shabiki atafuata kwa sababu ni kiongozi wake ameshamwambia hayo mambo.
Kwani okay, Wakanda Nsajigwa na Joe Fort tuko hapa.
Kwa hiyo
Swala la utani wa jadi ni jambo linakuwa ni la kiutamaduni kwamba Wakanda ni mtani wangu, si ndio?
Na kabisa. Yeah.
Na nilikuwa nazungumza tena mtu mmoja aliniambia, unajua mambo ya utani kuna kipindi mpaka kwenye misiba ilikuwa inafanyika, mtu anza kufika msibani, mtu mfiwa baadaye afarijiwe, walikuwa na ile system ya kumwanika, sijui inatakiwa pale kuna dau liwekwe ndio mtoe.
Yeah.
Mtu mmoja akaniambia vile vitu pia saizi vimeenda vimepotea.
Vimepotea.
Kwa akaniambia jambo la utani wa jadi ni jambo ambalo sisi tunakuwa ni watu ambao kuna maeneo tunaingiliana, yani tuna utani. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kitamaduni, na ndio maana kuna nchi nyingine tunaambiwa hawa ni wapinzani, si ndio?
Yeah.
Tunaambiwa bwana hawa ni watani, kwamba kuna kitu walikuwa wanashare, kwa hiyo wanataniana, si ndio? Ndio maana tunaambiwa bwana zamani wazee hawa Simba na Yanga watagombana kwenye mechi, lakini jioni kwenye kahawa utakuta pamoja.
Wanakutana.
Na pia niliwahi kugusiwa kwamba kuna muda hizi stories hizi za hizi timu watu wazee wanavyokutana, wanaambiwa mtawakuta wanacheza bao, wanakunywa kahawa, wanapiga story, na mkiwakuta wanasema sometimes ni kama kulikuwa hawa watu sio maadui. Na eneo moja maarufu mpaka saizi nafikiri miaka ya nyuma nyuma hapa klabuni Yanga pale, ulikuwa
Yeah.
Yes, pale nje.
unakuta wanachanganyika kwamba watu stories zinaendelea, ingawa haikuwa, lakini kuna maeneo ambayo walikuwa wanakutana.
Yeah. Yeah.
Utani wa jadi ni lazima.
Mitaa Karume pale.
Of course sio lazima, lakini pia inategemea na nyie mmeamua muishi vipi. Kwa Simba na Yanga wao wameamua kuishi kwenye eneo hilo la utani. Na kuna vitu ambavyo mimi navitazama ambavyo naamini ndio shida na vingine sio shida. Shida ni kufanya vile vitu ambavyo vinavunja sheria ya nchi. Kama hii kupiga mashabiki, sijui amekuja kwenye mechi unawapiga, so umekuta wanaongea, hutaki wewe waongee, hutaki waseme, unawapiga. Hapo kwangu mimi ndo naona kama ni makosa. Lakini mtu kuandaa sherehe kwa kufurahia jambo ambalo yeye limemfurahisha sio kosa, havunji sheria ya nchi.
Sio kosa.
Yaani kwa mfano party ya jana ya Yanga ina shida gani kwenye taifa? Sheria gani ya nchi ambayo umeivunja pale? Ule ni utani. Hamna mtu aliyetukanwa pale, hamna mtu aliyepigwa. Simba baada wao kufuzu hatua ya robo finali, Ahmed Ally chukua basi lake akabandika msimamo pale. Akanapita nao mtaani.
Alibandika msimamo wa Yanga.
Kwenye gari yake nyuma.
Ambao wameishia tu makundi, ameenda robo finali.
Robo finali.
Pale alimkera nani?
Ule ndo utani ule.
Ule ni utani. Na utani sio kufurahisha wewe ambao unataniwa, ukukere, ukuumize.
Na mkera mtani.
Ndio maana ya utani. Kitu kibaya ambacho tunatakiwa tukikemee ni yale matendo ambayo yanapelekea uvunjifu wa amani. Matendo ambayo yanapelekea uvunjaji wa sheria kama haya ya kupigana mengineo. Lakini haya ya kuweka sherehe, ya kuweka pati, mimi sioni shida. Leo hii Yanga wana furaha kwamba Simba hajachukua kombe, waanze kujificha ficha, wasijionyeshe eti kwa sababu tu sio kwa nini? Wakati sheria ya nchi uvunji. Jambo lolote ambalo linakupa furaha halivunji sheria ya nchi, sio shida. Kwenye civics kuna kitu inaitwa liberty, uhuru wa kuishi unavyotaka bila kuvunja sheria ya nchi ni haki ya raia yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yanga anafanya vile ni haki yake, havunji sheria, yuko sawa kabisa.